UtabiriWaNyota yako leo Ijumaa tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta ari ya kuanza mambo mapya bila hofu. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kuonyesha uongozi wako itajitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uelewa na subira vitaimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata kipato cha ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza msongo wa mawazo kwa kufanya mazoezi mepesi. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mvuje, manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu wako leo utaleta matokeo chanya kazini na nyumbani. Katika kazi siku hii ya leo, kamilisha majukumu yako kwa uangalifu na uvumilivu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapendwa wako watathamini ukimya wako wa amani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya kifahari yasiyo na mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lishe bora itakuweka na nguvu siku nzima. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni udi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9:20 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako leo yatakuwa yenye mvuto wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, utapokea msaada mkubwa kupitia mazungumzo na wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usisite kueleza hisia zako kwa uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango ya kifedha ya muda mrefu itaonekana wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia usingizi wako, pumzika vya kutosha. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako zitakuongoza kufanya maamuzi muhimu leo. Katika kazi siku hii ya leo, wenzako watathamini mshikamano wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, muda na wapendwa wako utakuletea faraja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usifanye maamuzi ya ghafla yanayochochewa na hisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe nafasi ya kupumzika na kunywa maji mengi. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rose, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utang'aa kwa mvuto wako wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, kiongozi au wenzako watatambua bidii yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yatakuwa na shauku ya kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie zaidi ya ulivyopanga. Upande wa kiafya siku hii ya leo, Fanya mazoezi mepesi kudumisha nguvu leo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni frankincense, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:40 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na umakini vitakuongoza kupata mafanikio leo. Katika kazi siku hii ya leo utafanikiwa kwa kufuata mpangilio thabiti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, subira itaboresha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji mdogo utakaoleta faida kubwa baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vyenye mafuta mengi leo. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mirhi, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7:10 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi, ng'ombe na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani yako ya ndani itakusaidia kuleta amani leo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utakuwa wenye mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furahia mazungumzo ya kina na mwenzi wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pima faida na hasara kabla ya kutumia pesa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika zaidi. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:35 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi nguvu za ndani zikikuongoza kufanya maamuzi sahihi. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuchunguza utaokoa hali. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya dhati yatatawala leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie akiba yako bila mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya kihisia na kiroho. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni partial, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Shauku ya kujifunza na kugundua mambo mapya itakuwa kubwa leo. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utatambulika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapendwa wako wanataka kuona uhusiano wa kweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo na ulazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ili kuondoa uchovu wa mwili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni sage, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:45 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na mipango yako leo itakuletea mafanikio makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, malengo yako yako karibu kufikiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na vitendo vyako vitathaminiwa zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa muda mrefu.
Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala vya kutosha ili kuimarisha afya yako. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni cedarwood, manukato ni rosewood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya uvumbuzi na maono mapya. Katika kazi siku hii ya leo, mipangilio mipya itakuvutia kwa haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utavutia watu wapya kwa mvuto wako wa kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi madogo madogo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza mawazo mazito usiku huu wa leo. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni eucalyptus, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 na dakika 50 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utakuwa karibu sana na hisia zako leo zikikupa mwanga wa kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika kazi za ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utaelewana vyema na wapendwa wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kutokana na msukumo wa kihisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kutafakari kutakusaidia kupata amani ya ndani. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni lotus, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 5 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi nikusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.